Zaidi ya wakazi 6,000 wa vijiji vinne vya kata ya Igoma wilaya ya Mbeya wameanza kunufaika na huduma za matibabu baada ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Kimondo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 120.
Zahanati hiyo imezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2016 George Mbijima. Taarifa zaidi huyu hapa Hosea Cheo kutoka mkoani Mbeya.
Bado Mwenge wa Uhuru umeendelea na mbio zake mkoani Mbeya. Tayari umekimbizwa katika halmashauri tano za mkoa huu, ukiwa katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya umezindua jengo la zahanati ya kijiji cha Kimondo.
Kwa kupata zahanati hii itatusaidia kwa maana tulikuwa tunatembea umbali mrefu kwenda kwenye kituo cha afya cha Igoma ambapo kutoka hapa ni takriban kama kilomita 3-4. Sasa kwa usafiri unapopata tatizo usiku ilikuwa inaleta shida sana.
Mimi nashukuru sana kutusogezea hii huduma. Kwa sasa hivi tulikuwa tukipata shida sana kwenda sehemu za mbali.
Ujenzi wa zahanati hii ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa afya ya msingi MAM ambao unaelekeza kila kijiji lazima kiwe na zahanati hapa nchini.
Kuu imechangia shilingi milioni 57. Halmashauri ya wilaya imechangia milioni 2,850,000. Mchango wa wahisani shilingi milioni 57,500,000. Mchango wa wananchi shilingi milioni 2,850,000. Jumla kuu ni shilingi milioni 120 na shilingi 200,000.
Akizindua rasmi huduma za matibabu katika zahanati hii ya Kimondo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2016 George Jackson Mbijima ametoa maelekezo kwa wananchi.
Wakina mama wajawazito, uzazi salama, mtajifungulia hapa, hakutakuwa na sababu ya kwenda mbali. Lakini pia kuna ugonjwa ambao umekuwa changamoto katika eneo hili la Kimondo kutokana na hali ya hewa, hasa pneumonia, vile vichomi. Tumeambiwa zipo dawa za kutosha kwa ajili ya wagonjwa wote wanaokuja kupata huduma kutokana na tatizo hilo.
Aidha, uhitaji wa wananchi wa kijiji cha Kimondo na vijiji jirani vya kata ya Igoma ni umeme katika zahanati hii. Ora Njeza ndiye mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mbeya vijijini.
Kisha kuwa hapa kwetu Kimondo umeme umefika, na mimi mbunge wao ndio sababu nimeondoka bungeni kuja hapa kuhakikisha kuwa nahamasisha hii zahanati inapoanzishwa na umeme ufike mara moja. Nitabeba mwenyewe huo mzigo na kuhakikisha kuwa ile ahadi ya waziri wetu ambaye ni mchapakazi itatekelezwa kama alivyotuahidi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.